Mmoja Mungu alinionyesha akiwa anadondoka damu. Damu ilipokuwa inadondoka, nilipokutana naye nilikuwa mshirika kama wewe. Nikakutana naye nilikuwa nahubiri tu kama mwinjilisti. Nikamwambia nimeota leo damu inachuruzika. Ni nini? Akaniambia inawezekana labda ni mimba kutoka. Kwani nikamuuliza kwani mjamzito? Akaniambia ndio, mimba ni miezi 2. Sasa nikamwambia hiyo mimba ina vita kubwa. Ingia kwenye maombi, halafu uwe na imani ponyayo ya kwamba hautakufa na malengo ambayo wachawi wameweka ili na mtoto afe, hautakufa. Haleluya watu wa Mungu. Nikamwombea, nikamwambia nitaendelea na kukombea. Nimeshasahau imefika miezi 7 mimba yule mama. Na wakati nilishasahau. Akanipigia simu usiku karibia mishale ya saa 4 ya saa 5. Akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, naomba wahi haraka sana nyumbani. Kimbia haraka sana nyumbani kwangu wahi. Nikamwambia kuna nini? Anasema naumwa sana, hali yangu ni mbaya, naweza nikafa muda wote. Kimbia haraka sana. Nikamwambia mama, hebu twende fulani, mama fulani anaumwa sana. Haleluya watu wa Mungu. Tumeondoka na ile imani iponyayo. Tulipofika pale nikamwombea. Wakati tunaendelea kumwombea mimi na mama, nikashangaa yule mama ni kama vile hakuna dalili yoyote. Anasema basi atamefunguliwa. Roho Mtakatifu ananiambia sasa endelea kuomba, maana ipo nguvu inayolenga kumnyonga mama huyu. Nilipoendelea kuomba, maana kuna wakati ukiomba unasema basi mtu ameshafunguliwa. Nilipoendelea kuomba, yule mama kumbe alikuwa ameshaparalyze upande mmoja, maana akipeleka mkono huku unabaki ukoko, mguu unabaki huku. Nikaanza kuomba. Wakati unaendelea kuomba, nikashangaa anapigwa kama mtu aliyepigwa shoti ya umeme, akarushwa kwenye makochi kule, akashuka chini. Aliposhuka chini, hali ilikuwa ni mbaya sana. Kumbe ni mapepo, wachawi walitaka muue. Wakati wa maombi, maombi yanaendelea, mama akafunguliwa. Kuweka mguu namna hii, mguu uko sawa. Anaweka mkono namna hii, mkono uko sawa. Anaanza kuongea, alikuwa hawezi kuongea vizuri, yuko sawa. Akasema na mimba yake nzito, anasema nimepona. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hii ni imani iokoayo, imani inayoponya. Siku moja wakati nafundisha sekondari moja, binti moja, wakati nimempa adhabu kwa sababu ya kushikana na kijana wa kiume, nikampa adhabu. Sasa nilipompa adhabu, ile adhabu ilikuwa ni ngumu sana. Baada ya kufungua shule akaniona, nilimwambia nione. Baada ya kuniona nikamwambia njoo nione. Nilikwambia unione baada ya shule kufunguliwa, hujaja kuniona. Sasa shule imefunguliwa mpaka leo hujaja kuniona. Sasa nikampa adhabu tena. Haleluya watu wa Mungu. Wakati nampa adhabu, kuna maneno naendelea kuongea, maneno ya Mungu. Kumbe yale maneno ya Mungu naongea maisha yake yote. Haleluya watu wa Mungu. Nimekuwa kama nabii kwake, naongea maisha yake yote. Sasa akashangaa, ni mtu gani huyu awezaye kujua maisha yangu yote wakati sijawahi kumwambia chochote? Kumbe nalia sana, machozi mengine nafikiri ni adhabu imekuwa nzito, lakini kumbe nalia, ni mtu gani huyu anaongea maisha yangu yote wakati sijawahi kumwambia chochote? Haleluya watu wa Mungu. Na wala mimi sijawahi kumfundisha, kwa sababu nilikuwa nafundisha form 5 na form 6. Sasa yeye yuko alikuwa si form 1 wakati huo. Sasa akaniambia mwalimu, nikamwambia naam, tumekutana kwenye corridor naingia darasani kufundisha. Akaniambia naomba nikuone. Kwa kifupi nikamwambia njoo library muda fulani, nilikuwa napenda sana kukaa library. Muda fulani akaja library, akaanza kunieleza ana HIV. Nikashangaa mtoto kidogo sana, form 1 mpata HIV. Akasema nilizaliwa nina HIV kutoka kwa baba yangu na mama yangu. Mama hivi ninavyoongea alishakufa, amebaki baba. Na mimi kumbe nimezaliwa na baba akawa ananipa madawa, nikakataa baadaye kumeza yale madawa. Nataka kuonyesha juu ya ile nguvu iponyayo. Haleluya watu wa Mungu. Haya madawa baadaye nikamkatalia baba, nikamwambia siwezi kuwa nakunywa madawa wakati mimi siumwi, mpaka uniambie nina shida gani. Haleluya watu wa Mungu. Kwa kuwa alikuwa bado mdogo, mtoto wa shule ya msingi. Baadaye akaona kwamba sasa hata nisipomwambia mwanangu atakuja kuelewa, kwa sababu anaendelea kuwa mkubwa. Kabla mueleze mwanangu, wewe ulizaliwa ukiwa na shida ya kiafya, maana yake nini na HIV? Binti anasema nililia, alilia mpaka akawa anagonga kwenye meza. Akawa anamkumbatia mama na baba yake anamtikisa namna hii. Kumbe ndicho kilichomuua mama. Anasema ndiyo mwanangu. Mama yake baba yake analia, mtoto analia, hakuna kumnyamazisha mwingine. Binti yule wakati anaongea na mimi analia sana kiasi ambacho siwezi kuendelea na jambo lolote. Baadaye nikamwambia, mwanangu, unaniita mimi mwalimu wako, unataka nikutendee nini juu ya jambo hili? Akasema nataka huyu Yesu ambaye unamhubiri kwenye fellowship zetu usiku, nataka huyu Yesu wako unahubiri habari za watu kukombolewa, leo nataka ile nguvu ulionayo iniponye leo. Haleluya!
Nikaanza pale kujisikia kama machozi yanatoka ya huruma na kumwombea. Nikabandika mikono huku na hasira na mapepo, huku na hasira na HIV mtoke, huku na hasira na majini, kama Petro alivyokuwa na hasira Dorcas alivyokufa. Wajane wanaandamana wanasema angalia na kanzu hii. Anasikia na mwingine kule analia anasema na kanzu hii ndio aliyenishonea. Na mwingine analia na kanzu hii, kuliko na umati wa wajane wengi. Anapata hasira anasema Mungu, tazama kilio cha wajane hawa. Na ile nguvu iponyayo ikamfufua Dorcas akawa hai. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nikaanza kurejea kwenye maandiko ya kwamba Zaburi 118 mstari wa 17 imeandikwa, hautakufa bali utaishi uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Nikarejea kwenye maandiko katika Kutoka 15:26 imeandikwa ya kwamba japokuwa magonjwa yanakutesa sana, magonjwa haya ya kwamba hautakufa, na wewe Mungu anasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Nikamwambia huyu Yesu yuko anajipiga piga kwenye kifua kwamba mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Maana ukitazama nguvu yake ya msalaba mbele yako, ukiangalia kwenye paji la uso, wakati wachawi wanakutazama wanakutana na maneno ambayo ya kwamba sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Wachawi wakigeuka kushikilia wanakutana na maneno mengine ya kwamba naweza mambo yote, wa Filipi 4:13, naweza na mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakigeuka wakushambulia mkono wa kushoto wanakutana na maneno mengine ya Kutoka, hey, haleluya, 15:26 ya kwamba mimi ni Bwana nikuponyaye. Kumbe wapo wengine wanavizia, wengine wamekuzunguka kwa nyuma, ghafla wakigeuka kule nyuma wanakutana na maneno kama bango lililoandikwa ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye, kazi yake haijaisha, bado na kazi ya kufanya. Kama walivyokuwa wanaongea kina Paulo na Sila wanahubiri Injili, Biblia inasema Yesu Kristo wakati amebatizwa, Roho Mtakatifu ameshuka juu yake. Kwa kuwa alikuwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, roho sauti ikasikika kutoka juu ikasema, hey, na mende mtulie. Ile sauti mende wakatulia. Maana wakati wa sauti ikiongea hiyo, mende hawezi kuruhusiwa kuendelea kutembea. Wakati sauti inapoongea, hata shangazi hawezi kuendelea kuongea, lazima nyamazishwe kinywa. Wakati sauti inapoongea, chawi aliyeko ndani ya kanisa hawezi kuendelea kuongea. Sauti hiyo inapoongea imani, hata mwanaume hawezi kuongea. Ikasikika sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayejivunia naye ni jembe langu. Hey, msikilizeni wote. Biblia inasema muda wako kabla haujaisha, imradi imani yako imejenga juu ya Kristo, hakuna chochote kitakachotokea kwako. Haijalishi inaonekana umechakazwa na matatizo kwa muda mrefu kiasi gani, lakini thamani ya pesa haiwezi kuondoka ili kwa sababu fedha imechakaa. Bado hata kama 10,000 imechakaa, thamani yake ni kama 10,000 mpya. Haijalishi matatizo uliyo nayo, lakini nakwambia kwa imani kuijenga juu ya Kristo, hata kama matatizo yamekuchakaza, umekonda kwa sababu usingizi hauna, bado ni kweli mti mrefu ndio ambao unakutana na upepo, lakini fedha haiwezi kuchakaa na kuisha hata kama imechakaa ikaisha uthamani wake eti kwa sababu imechakaa. Bado mwenye 10,000 mpya, thamani ya vitu anavyoenda kuvinunua, na mtu mwenye 10,000 iliyochakaa sana, thamani yake inafanana na mchapia Yesu makofi. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka kukuonyesha haya matatizo hayatakuangamiza, ila yanakuandalia ushuhuda wa kesho. Haleluya. Kama uamini, amini kwa niaba yangu mwenyewe. Haleluya. Haya matatizo yanakuja ili upate ushuhuda wa kesho. Wachawi wote ambao walijipanga juu yako, mauti imeandaliwa. Kama nilivyoanza kusema Ijumaa, mmoja baada ya mwingine atazikwa. Anayekutesa, simwache mwanamke mchawi aishi, simwache mwanamke mchawi aishi, simwache mwanamke mchawi aishi. Yule anayekutesa, yule anayekutabisha. Mfalme Ahabu anamwambia Nabii Elia, Nabii Elia, wewe ndiye mtabishaji. Watu wamekuita mtabishaji wewe, lakini nataka kukwambia wewe sio mtabishaji. Mtabishaji ni huyo anayekutabisha, yeye na baba yake ndiye anakutabisha. Nabii Elia akasema, mimi sio mtabishaji. Mtabishaji ni wewe na baba yako, wewe na mke wako pia. Bado mshirikiana kuabudu miungu, mnawatesa Waisraeli, ndio mnawapeleka watu kwenye taabu. Nilipomwombea yule binti yule, akaenda kupima, akashangaa HIV imeyeyuka, akawa haamini. Akamwambia baba yake, Baba yake akampeleka kupima sehemu nyingine, akashangaa sehemu ya pili HIV imeyeyuka. Akaenda akapima hospitali nyingine ya tatu, hospitali nyingine kubwa, akashangaa HIV imeyeyuka. Huyu Mungu ambaye anaweza kayeyusha HIV, kama vile mshumaa ukiwa unapambana na moto unavyoyeyuka, ndivyo ambavyo matatizo yako yatayeyuka. Yule binti akaanza kushangilia, yani ni ajabu sana. Yani ilikuwa ni kindumwendume kwenye maisha, muda wote analia machozi ya furaha. Huyu Yesu wa mchungaji Ndei, wakati anaitwa Mwalimu Ndei, amemfungua kutoka kwenye HIV, sasa amefunguliwa, amekuwa na uponyaji. Chapie Yesu makofi. Siku moja wachawi wakawa wananiandama, baadaye nikasikia kama ganzi kwenye mkono. Usiku nikakemea, nikasema naenda kulala, nataka mkono huu nikiamka mkono huu uwe sawa na ganzi yote iondoke. Sasa usiku nimelala, nikaanza kuona malaika, naota malaika anapandisha kidole kimoja baada ya kingine. Yaani anakinyosha kidole kimoja baada ya kingine, kidole kimoja baada ya kingine. Haleluya watu wa Mungu. Alipokuwa ananyosha kidole baada ya kingine, alipomaliza kile kidole cha mwisho hiki, haleluya watu wa Mungu, alipomaliza kunyosha kidole cha mwisho, nikatoka usingizini, nikanyosha vidole namna hii ambavyo nilikuwa nasikia ganzi ambayo sio ya kawaida, mithili kama ya kuparalyze. Haleluya watu wa Mungu. Nikashangaa mikono imerudi kama nilivyozaliwa. Haleluya watu wa Mungu. Ile nguvu iokoayo. Kiamini nguvu hiyo, hakuna lisilowezekana. Ni kweli unao maadui wengi sana, na wengi huwaoni. Wale unaowajua ni wachache sana kuliko ambao huwajui. Ambao huwajui ni wengi zaidi kuliko unaowajua. Lakini nataka kukuambia leo, usimwache mchawi akaishi. Leo lazima mwaka huu utakuwa ni mwendo wa kuzika wachawi. Haleluya watu wa Mungu. Watabishaji. Na kama wapo humu ndani au wako nje ya kanisa, wajiandae kuzikwa mmoja baada ya mwingine. Ilifika mazingira akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke uwalambe watu hawa waliotumwa na mfalme Ahazia. Watu 50 wote walilambwa na moto. Haleluya watu wa Mungu. Wakaja wengine, mfalme Ahazia amewatuma. Haleluya watu wa Mungu. Waende wakamuue Elia. Akasimama kwenye kile kilima kama nilivyosimama kwenye madhabahu takatifu. Na maneno haya ninasema nikiwa nimesimama kwenye madhabahu. Kama wasipokubali toba, mmoja baada ya mwingine atazikwa. Atakaye pona, atakayejisalimisha tu. Haleluya watu wa Mungu. Tuwezi kuwa tunakuwa na wachawi wanaotaabisha kanisa, wanaotaabisha maisha yako. Haiwezekani.